Tugeukie katika habari kwa mchana wa leo ambapo Yanga wataendeleza ubabe wao leo dhidi ya Simba. Eti wana Yanga mtaendeleza ubabe dhidi ya Simba au leo mtakubali Simba waguse nyavu zenu bado mapema? Na waamuzi wa mechi ya leo, mwamuzi mkuu kuna Ahmed Arajiga huyu kutoka pale Manyara, ndio Pilato wa siku ya leo. Huyu ndio Pilato wa siku ya leo. Kuna mwingine hapa mwamuzi Nasri Sia kutoka pale Zanzibari, na tuna referee Asesa Saudi Abdi kutoka pale Arusha. Kwa hiyo Ahmed Arajiga amethibitishwa ndiye atakayechezesha mchezo wa leo. Mambo ni ya moto, mambo ni kwa ushahidi. Na video support VS itatumika leo kama VAR. Yes, shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF wamethibitisha kuwa ile teknolojia mbadala ya VAR ambayo inajulikana kama VS Video Support itatumika katika mchezo wa leo wa Ngao ya Jamii kwa mwaka huu 2026. Watu walivyoona hii taarifa walicheka, wengine walicheka. Kuna mwingine akasema bas Yanga bingwa. Sasa sijui alikuwa na maana gani huyu. Okay. Tukiangalia habari nyingine inasema Simba wamemsajili mshambuliaji kutoka Mashujaa FC Ismail Mgunda. Ismail Mgunda, tangu kumekucha bwana, huyu jamaa amekuwa akizungumziwa sana na taarifa zinasema kwamba Ismail Mgunda ameondoka kwenye kambi ya Mashujaa pale jijini Tanga na kuanza safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam. Mashujaa ilimpa ruhusa tangu jana baada ya kulipwa na Simba Sports Club. Taratibu za usafiri zimefanyika leo na yuko safarini. Nadhani bwana inawezekana ameshafika. Kwa hiyo Mashujaa wamelipwa fedha na Simba kwa ajili ya uhamisho wa mshambuliaji Ismail Mgunda, na Mgunda ameruhusiwa kuondoka kambini na kuendelea na taratibu za kujiunga na Simba Sports Club. Kwa hiyo Ismail Mgunda ni mnyama. Kuna mtu akasema safi sana isiyekufa kufaana. Hii nimeipenda sana. Huyu ni mshambuliaji aliyekamilika, energy, speed plus skills, mtaona. Mambo ya Ismail Mgunda hayo bwana, sawa. Na tukigeukia hapa, mashabiki wa Simba wameutaka uongozi wao, wamelia na uongozi wao kisa Selemani Mwalimu kutua Yanga. Sorry. Mashabiki bwana wa Simba wanalia na viongozi wao kuhusu Selemani Mwalimu kutua katika klabu ya Yanga, lakini kilio hakisaidii, yaliyofanyika yamefanyika. Pesa ziko benki za mpeperusha Selemani Mwalimu. Sawa. Habari nyingine hapa inasema kwamba Yanga wapo kwenye mazungumzo ya kumsajili kiungo mshambuliaji Suleiman Fofana kutoka ASEC Mimosas. Haya sasa, chombo kingine hicho, wanataka kushusha hawa watu, hawa wana Yanga hawa. Daudi anasema dada, nakupenda nikiwa Spain. Asante sana, nakupenda zaidi Daudi. Doto anasema Nafei bado hatujajua hatima yake. Ngoja arudi Tanzania tutajua tu kama Azam wataendelea kukaza au itakuwaje. Allan Okello kuondoka Yanga, ofa ya bilioni 2 imewekwa mezani kutoka huko nchi za nje. Huko nchi za nje huko nchi za Ulaya. Allan Okello ataondoka Yanga. Bilioni 2 mezani. Depu ametua Angola kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vya afya ili kujiunga na Petro de Luanda. Ni miongoni mwa habari nyingine ambayo nimekusogezea hapa bwana.
Azam wamemtambulisha Gibrisila na Azam wamesisitiza hawamuuzi Faisal jamani, wamesisitiza hawamuuzi. Maneno yamekuwa mengi, tetesi zimekuwa nyingi. Azam wamesisitiza hawamuuzi. Bado ni wao ndio icon. Unajua Fei ndio icon ya Azam. Sasa wakiitwa hiyo icon wanabaki na nini jamani? Sijui, wacha tuone. Uzuri ni kwamba dirisha la usajili bado halijafungwa, kwa hiyo lolote linaweza likatokea na muda wowote. Na habari nyingine ni kwamba nahodha wa Simba Sports Club Shomari Kapombe atakosekana kwenye mechi ya leo ya Ngao ya Jamii kwa mwaka huu 2026 dhidi ya Young Africans kutokana na majeraha aliyopata wakiwa kwenye mechi ya CECAFA Kagame Cup. Duchu anatarajiwa kuendelea kutumikia katika nafasi ya mlinzi wa kulia. Pole sana Shomari Kapombe. Mungu atakusaidia upone haraka, urudi kwa ajili ya kuendelea na majukumu yako. Habari ninayohitimisha nayo kwa mchana wa leo nikikusogezea hapa ni kwamba Yanga na Simba zinakutana leo Jumatano katika uwanja wa New Amaan Complex kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Lakini kabla hata ya mpira kuanza, jina la Selemani Mwalimu bado limeendelea kuteka mchezo huo na kuufanya kuwa zaidi ya mapambano na kutafuta taji la mapambano ya kutafuta taji la kwanza la msimu huu hapa. Mwalimu ambaye hadi siku mbili kabla alikuwa mchezaji wa Simba amehamia Yanga katika dakika za mwisho kuelekea mchezo huu. Uhamisho huo umeibua mjadala mkubwa hasa kutokana na uwezekano wa mchezaji huyo kukutana na waajiri wake wa zamani akiwa amevalia jezi ya watani wao wakubwa. Haya bwana. Okay, huyu anasema Doumbia atawafunga. Waambie wasimchukulie poa. Na hizi ni habari ambazo nimekusogezea kwa mchana wa leo. Tugeukie sasa katika lile swali la pale YouTube. Swali la YouTube leo limeuliza kwamba Ismail Mgunda ndiye surprise ya Magori. Kura zilizopigwa ni 66. Waliosema ndio surprise yenyewe ni 55%. Waliosema inawezekana ni 24% na waliosema hapana ni 21%. Kwa hiyo wengi wamesema kwamba Ismail Mgunda ndiye surprise ya Magori aliyosema kwamba baada ya Selemani Mwalimu kusajiliwa na klabu ya Young Africans wasitie shaka atawafanyia surprise, watapata mchezaji mzuri, pengine mzuri kuliko yule aliyeondoka. Wanakuambia ukitaka uwe na amani ya moyo ni kwamba amini kwamba kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako kinatokea for good, kinatokea kwa mazuri. Yaani ukiamini hivyo, unajifungulia njia ya mafanikio zaidi. Amini kimetokea kwa mazuri. Lucen anasema hiyo mechi itakuwa channel gani? Azam nadhani ndio wanarusha hayo matangazo. Yes, dakika 53 zimeondoka baada ya kugonga 6 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Ni kushukuru sana msikilizaji na mwanafamilia wa Tanganyika. Tumekamilisha hili lisaa la pili bwana kwa habari hizo ambazo nimekusogezea katika kipindi hiki cha Mambo Leo kinachokujia kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 5 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Tayari nimekusogezea vichwa vya habari za michezo vinavyotrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimekusogezea uchambuzi wa mechi, takwimu za wiki michezoni pamoja na ratiba ya uhamisho. 6 kamili tukasali pamoja sala Malaika wa Bwana, na baada ya hapo nikageukia katika mjadala wa siku, ambapo mjadala wa siku ya leo umeuliza Simba na Yanga nani ana ujasiri kabla ya Ngao ya Jamii. Baada ya hapo nikageukia katika kipengele cha fahamu mchezaji. Ambapo hapa bwana tumeangalia wachezaji ambao ni wachezaji wa kutazamwa katika mechi ya leo zaidi.
Tutaangalia kikosi ambacho kinaanza ni kikosi gani, kwa sababu kuna wachezaji ambao nimewataja na wanaweza wasiwe miongoni mwa wale wachezaji ambao watatajwa katika kile kikosi. Tutaangalia zaidi wale wachezaji ambao ni wapya waliosajiliwa na hata wale ambao walikuwepo tutaangalia chemistry vipi zinaendana, tayari wameshaivana na wenzao. Baada ya fahamu mchezaji nikakusogezea ratiba ya mechi zinazofuata pamoja na utabiri, ambapo tumeizungumzia mechi ya Simba na Yanga inayoenda kuchezwa saa 2:30 pale Amani. Nikasema hawa wana uwezo wa kutoshana nguvu kwa bao 1-1, na nikahitimisha kwa kukusogezea habari za michezo na kipindi cha Mambo Leo kwa siku ya leo kikakamilika kwa namna hiyo hapo. Nukuu ninayokuacha nayo kwa mchana wa leo inasema kwamba usibebe jana moyoni kiasi cha kuharibu leo. Wanasimba, clock it for wanasimba. Usibebe jana moyoni kiasi cha kuharibu leo. Ya jana yatazame tu kama tahadhari. Swala la Selemani Mwalimu lisiwaumize, ishapita. Hii ni nukuu ambayo nakuacha nayo kwa mchana wa leo. Ali anasema vipi dada kuhusu Fei na Simba? Fei yuko Azam jamani. Azam wamesisitiza kwamba bado ni mchezaji wao. Nikushukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi. 7 kamili tutajiunga na DW Swahili kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. Tukutane hapo kesho asubuhi saa 1 kamili kwenye kipindi cha Amka na Imba Nasi, Mwenyezi Mungu akijalia. Lakini endelea kutufuatilia 2:30 mubashara kabisa. Tunahakikisha utayapata matangazo hayo ya dabi. Ngao ya jamii, nani ataibuka na ubingwa? Nani ataibuka na ubingwa? Isaac anasema Selemani kuondoka hakuna kinachotuumiza, kwani walimtambulisha Simba, walishamtambulisha tayari. Doto anasema dada, nakutakia mchana mwema, wewe ni timu gani? Inabidi nitafute timu ya kushabikia kwa kweli, maana hili swali limekuwa linaulizwa sana. Nikutakia uwe na mchana mwema, siku njema, niwatakie kila laheri zile timu zinazoenda kuingia uwanjani kwa siku ya leo. Jina langu ni Salome Mlay, nakupenda sana. Kwaheri kwa sasa, bye bye.